Tuache kidogo.
Ulimblock Kicheche, ukamblock na meneja wake kabisa.
Mtu ache hiyo bwana.
Alimblock meneja wa Kicheche pamoja na Kicheche.
Lakini mpaka leo hujawahi mtafuta mama mzazi wa Kicheche kwa ajili ya kukaa pamoja mlimalize. Hii imekaaje na inaleta picha gani Clam?
Nilikutana na mama lakini tulizungumza, ila sikumbuki kwa kweli kama tulizungumza hilo, sijui tukae na Kicheche tu tuyamalize, na kama tuliongea hivyo basi ni binadamu, nitakuwa nimegafirika, nisamehe.
Namba yako ulichukua na hujawahi kumtafuta.
Namba yake nilichukua na nadhani nawasilianaga naye.
Mimi ni mzazi, kwa hiyo wewe ni mkubwa, yule amekukuta. Haya mambo mnayoyafanya katika sanaa hayafai. Hii game mlishike nyinyi, nyinyi ndio generation. Kwa hiyo mlishike hii game la komedia lifike mbali. Lazima mkae mjue mnatengeneza kitu gani, lakini sio kuweka haya mambo mnayoweka hapo kati. Aliniambia mama sawa, nitakutafuta, nikamwachia namba. Sikuona tena kunitafuta.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ukizingatia mitaani, jina lako linazungumzwa sana kutokana na mafanikio ambayo sasa hivi unayo kwenye Bongo Movie. Kuna watu ambao sasa hivi wameanza kukulinganisha wewe na Kanumba. Kuna watu wanasema kweli, kwa nguvu ambayo jamaa anaiwekeza kwenye movie, kesho anaweza akawa mrithi wa Kanumba. Lakini vile vile kuna watu ambao wanakuzungumzia in negative ways. Kuna watu wanasema uwezo wa Clam sio wa bure, kuna nguvu hapa ambazo anatumia. La, inaweza ikawezekana kwamba jamaa tayari kaishajiunga kwenye chama la Mailuminati, Freemason, aidha kuna waganga ambao wanawatumia ili kumboost. Wajibu hao ambao wana hayo mawazo huko mtaani.
Sasa mtu tu anijui, haelewi namna gani na haswa, yeye anaona tu mafanikio anaanza kusema sijui Illuminati sijui nini, atakuwa kiukweli hayuko sawa kwanza.
Oh, unasema ufanani Freemason. Watu wanaweza kujiuliza kwani Clam Freemason anafanana naje? Unaweza kuambiaje?
Bwana, mbona maswali? Mtu achane na mada za Freemason kwanza, tuongelee vitu vingine. Dini yangu inaambia ushirikina uko, lakini tusiuamini. Kwa mimi siuamini.
Okay. Sawa, baadhi ya wasanii of course umekuwa ukiwachukua pia na watu wenye majina makubwa sana, wakongwe, mfano wakina Dude na wengineo wengi. Kwenye kuwa convince wale kufanya nao kazi, waga kuna ugumu wote labda unaupata?
Ugumu upo kwa sababu wale unajua ni mabraza wametutangulia, kwa hiyo kuanza kumapproach na nini, atengeneze ratiba zake, kwa kuna kaugumu fulani, lakini bahati nzuri tunaweza kusema mabraza wengi ambao wapo katika game wananifuatilia sana. Kwa kunakuwa na kaugumu fulani tu hivi, karatiba akiweka ratiba zake sawa, mnabutua kazi.
Okay. Ushafikiria kumweka msanii yote kwenye kazi yako?
Msanii gani unamaanisha?
Yeyote yule.
Wa muziki? Nafikiria kumshirikisha Diamond. Kuna movie niliandaa, kwa hiyo nafikiria kwenye Big Boss niwasiliane naye kama itakuwa ni vizuri aweze kushiriki kwenye Big Boss.
Okay. Ushiriki wa Diamond labda kwenye Big Boss umemweka kwenye karakta ipi?
Nyinyi ndio mtajua, mtakavyoona itakuwa ni surprise, mtajua. Kwa hiyo kama tukikubaliana mimi na yeye akakubali, mtaona hapo atakapocheza.
Lakini labda wewe ulivyomuona, sehemu gani utafiti?
Nyinyi mnaelewa Big Boss, unaelewa iko namna gani. Kwa hiyo ukisema ni sehemu gani, unajua ni sehemu gani atafiti.
Okay. Na umeshaanza kuzungumza naye au kuzungumza na uongozi wake?
Bado hatujaanza kuna nili kufanya mazungumzo, lakini tutafanya.
Naamini Diamond ni mmoja wa wasanii expensive sana. Naamini hata kwenye shows waga anachaji pesa nyingi sana. Unadhani unaweza kuhandle kiasi cha pesa ambacho yeye atakutajia?
Kila kitu sio pesa. Kuna vitu vingine mtu anaweza kuamua kama anakusupport. Kwa hiyo pesa peke yake haitoshi. Huenda akafanya hata bure.
Okay. Una regret, unajutia kuzungumza kile ambacho uliwahi kukizungumza nyuma kuwa ulishakuwa na mahusiano na Zuchu, kwa sababu sasa hivi inaonekana unamtaka Diamond ambaye ni baba au mpenzi wa Zuchu?
Hilo swala mimi sitaki kuzungumzia kabisa. Mtu achane nalo.
Okay.
Tupa kule.
Okay, hutaki kumuongelea kabisa.
Sitaki kabisa.
Okay. Walizunguka nini kwenda nyuma kwa
Wewe, hapana, acha hiyo mambo. Hebu tuende vitu vingine.
Okay.
Inasemekana kwamba Diamond alikutishia.
Hebu acha sasa, sijawahi.
Alikupa onyo.
Huko sasa ubaya, hapana. Hapana.
Kwamba bwana mdogo, mbona unaingia kwenye anga zangu?
Hebu tuende swali lingine.
Okay. Basi sawa. Kuna maswali?
Okay.
Jana nilipiga story na mama mzazi wa Kicheche, alizungumza kwamba siku moja mlikutana pale msibani kwa Chazi pale nadhani Buza.
Ndio.
Akazungumza na wewe kwamba ninakuomba Clamvevo tukae chini tuyamalize kati yako wewe na Kicheche, lakini mpaka leo hujawahi mtafuta mama mzazi wa Kicheche kwa ajili ya kukaa pamoja mlimalize. Hii imekaaje na inaleta picha gani Clam?
Nilikutana na mama lakini tulizungumza, ila sikumbuki kwa kweli kama tulizungumza hilo, sijui tukae na Kicheche tu tuyamalize, na kama tuliongea hivyo basi ni binadamu, nitakuwa nimegafirika, nisamehe.
Namba yako ulichukua na hujawahi kumtafuta.
Namba yake nilichukua na nadhani nawasilianaga naye.
Niambie kwamba tangu uchukue namba yake ndio ulienda moja kwa moja kabisa, hujawahi kurudi tena kwamba mama
Yes, mimi sipendagi sana kuongelea nanili haya mambo mengine mtu tuache kidogo.
ulimblock Kicheche ukamblock na meneja wake kabisa.
Kwa nini? Yaani nimemblock kivipi?
Mama aliongea kwa uchungu sana siku ya jana kwamba japo wewe ni mkubwa kwenye game lakini unapofanya sio.
Sasa huyu jamaa ananichokonoa nini? Wewe ngoja niongee nini sasa? Mwa tufanye kamera zimezimwa hapo mimi niongee. Ah, mtu ache hiyo bwana. Tuna vitu vingine.
Kwa hiyo tuiache.
Hayo tuachane nayo.
Okay. Ni kweli kwamba mafanikio ndio chanzo cha bifu, ugomvi, kununiana, mambo ya
Kivipi unamaanisha nini?
kwamba ni unapokuwa unafanikiwa basi ndio unakuwa unawavimbia wenzako. Sasa unaweza kuwa umetangulia sawa, lakini kuna namna unaweza kuwa yaani mnaenda sawa na watu ambao wako nyuma yako.
Bagule fankala kumana aufule pakude yumana kuseka ali ibada kodes.
Maana yake nini?
Banklo pala akulifita.
Lugha ipi hiyo Clam?
Mimi naongea lugha tatu, kwa hiyo katika lugha tatu ni Kiswahili, Kiingereza na lugha nyingine najielewa mwenyewe na kujibu mwenyewe. Kwa hiyo lugha bwana, asanteni bwana.
Bwana, la mwisho ni ujumbe gani ambao ulikuwa unataka ufikishe kwa mashabiki zako kwenye I Love My Teacher, hii season mpya ambayo nadhani jana ndio umeimaliza?
Ile series bwana, nilikuwa nafikisha ujumbe kwamba elimu ndio kila kitu. Kwa hiyo wadogo zetu ambao wako shuleni wamepata nafasi ya kusoma wasome, wasijiekeze sana kwenye mahusiano kwa sababu hakuna chochote kitakachowasaidia. Lengo kule
Unadhani hizo zipo ambazo zinatokea kwa wanafunzi kuwataka kimahusiano ya kimapenzi?
zipo kwa sababu hata mimi wakati nasoma kuna mwanafunzi alikuwa anamtaka mwalimu.
So wewe Clam.
Sio mimi.
Kwamba hujawahi kumtaka mwalimu.
Hapana, sijawahi. Kwa hiyo kuna
Sawa. Okay. Umegundua tofauti gani kati ya Big Boss na hii I Love My Teacher? Umegundua tofauti gani na namna mapokezi yalivyokwenda?
mapokezi ni mazuri, nzuri nikitoa kazi na kabla haijapostiwa watu huwa wanai preview kwanza, wanaangalia, wanajiridhisha ndio inaachiwa.
Okay.
Kwa mapokezi ni mazuri.
Sasa.
Lakini Clam umeimaliza mapema sana tofauti na vile ambavyo mashabiki wako labda walikuwa wanatamani kuiona ikifika season labda ya 18, 20. Nadhani umetoa 5 au 6 hivi. Umeikata. Nini hasa? Umeona mapokezi madogo ya Love My Teacher?
Amna, ila ilikuwa ni movie, nilikuwa natoa mfumo wa full movie. Kwa hiyo ilikuwa ni movie official, lakini sasa changamoto iliyokuja kutokea ni kwamba hiyo siku nataka kuposti mtandao ulikuwa unasumbua. Kwa hiyo nikaona nikuposti kwa ni posti kwa vipande. Ndivyo nikaposti vile.
Uwizi wako ulikuwa hatari ule.
Nini?
Ule uwizi wako.
Ah, pia nilikuwa naiba.
Kama nataka nikuulize swali, juzi uliposti Insta story ukasema unatafuta director. Kuna watu wakaona jaji. Tunaamini director wako ni Kakosi. Sasa mbona unaondoka?
Mbona kimbia Clam?
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.